Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi naitwa Delfina Mkajanga, natokea Dar es Salaam. Huduma hii niliona kwenye YouTube kama miezi miwili na nusu iliyopita. Mwanzo kabisa nilivyoona hii huduma, nilikutana na somo linalosema kusamehe na kuachilia.
Sawa sawa.
Nikalisoma lile somo nikaona kumbe mimi siku zote nasema nimesamehe, nimeachilia, kumbe nilikuwa sijaachilia wala sijasamehe. Maagizo yakasema kama unajiona unashindwa ingia maombi ya siku 3. Ikabidi niingie maombi ya siku 3. Baada ya hapo nikapata amani. Nikaendelea kufuatilia yale mafundisho nasoma, lakini nikabidi niweke nia kuwa lazima nifike mahali hapa kulingana na mambo mengi niliyokuwa ninapitia. Kwa hiyo tangu nimefika hapa, hii ni kama wiki ya 3, nimekuwa nikihudhuria kila siku. Na kila nikikanyaga mahali hapa Mungu ananigusa. Siondoke.
Oh. Mungu ni mwema sana. Jikaze tu mama, useme Mungu akutie nguvu.
Siondoki bure, Mungu ananihudumia. Ilikuwa ni Jumapili, nilikuwa nimekaa hapo juu.
Ndio.
Mchungaji akasema kuna mtu Mungu anamponya kwenye kifua hapo kwenye chembe ya moyo. Ni kweli nilikuwa nina tatizo la muda mrefu kwenye hapa kwenye chembe ya moyo.
Kwenye chembe ya moyo hapo.
Nilikuwa natumia vidonge. Lakini nilipofika nyumbani hiyo hali sijaisikia tena.
Oh. Mpaka sasa.
Mpaka naangalia vile vidonge. Naangalia vile vidonge nasema sijui nipeleke tu nikasaidie wengine ambao hawajafunguliwa.
Kabisa.
Maana yake mimi siumwi tena.
Amen. Amen.
Yaani Mungu amenisaidia mambo mengi. Nilikuwa natembea lakini najiona kama nimechanganyikiwa. Watu wananiona ni mtu lakini
mateso mtu anayajua mwenyewe.
Nilikuwa natembea yaani najiona kama kichaa.
Oh.
Lakini tangu nimefika hapa naona kama yani naanza kurudi kwenye ubinadamu. Nasema najiona tofauti. Nilikuwa na hofu, nilikuwa nisingeweza kusimama hapa kushuhudia. Ukiniambia nitoke mbele nasikia moyo, mapigo ya moyo yanaanza kwenda mbio. Ninapata uoga sana. Hapa nilipo yani nimeogopa hata, yani nilikuwa naangalia masomo yako nasema yani unavyomkaribia Mungu ndio unazidi kuporomoka. Ndio mambo yaliyonipata mimi. Yani naporomoka, yani najiona sasa nimefika mwisho.
Oh.
Mpaka yani siwezi kufanya biashara yote, maana kila ninachofanya kinakufa. Nikasema sasa ngoja tu nikae nitulie. Maana hata kamtaji nikikaweka nako kanakufa. Nilikuwa na huo uoga sana. Lakini namshukuru Mungu. Mungu amenisaidia sana, najua naenda kwenda kwenye hatua nyingine.
Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Na utunze uzima wako na neema ya Mungu ikawe juu yako na furaha.